Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Andũ aitũ mũrĩ ega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Nyahururu. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu watu wa Nyahururu, mimi nimefika hapa Nyahururu leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia. Leo asubuhi nimeanza na barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol. Hiyo barabara nimeweka bilioni 4, kilomita 60, tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye! Nyahururu hoye! Sikizeni watu wa Nyahururu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi niliwaambia wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, nitahakikisha maendeleo ya Laikipia iko katikati ya hiyo maendeleo. Leo hapa Nyahururu nataka nitangaze ya kwamba barabara zenu ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol iko pesa na iko contractor. Barabara yenu ya kutoka Kinamba kwenda mpaka Matweku, hiyo barabara nimeweka pesa na iko contractor. Neguo kana tiguo? Barabara yenu ya kutoka Rumuruti kwenda Mutara mpaka itafika Nanyuki iko contractor na nimeweka pesa. Tunaelewana bwana? Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaongeleshe. Mimi kwa sababu nilisimama hapa na tuko na maagano na nyinyi ya kupanga mambo ya maendeleo yenu. Ni kweli ama si kweli? Leo nikiongea hapa juu hapa katika hii town Manguo, sina, mi nimesema barabara ya Manguo itengenezwe kwa sababu hiyo inasaidia watu wa hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ile barabara ilikuwa imebaki pale ya Maina, barabara za Maina, nimesema hiyo barabara ya Maina tutaikamilisha ndani ya miezi 5. Na hii barabara kidogo imebaki, barabara ya Cheni, hiyo barabara ya Cheni hapo, tunaelewana, kwenda soko. Sikizeni watu wa Nyahururu, mi nataka niwaongeleshe, si namna hiyo? Hiyo barabara pia ya kutoka Cheni kwenda mpaka kwa soko hiyo karibu nusu kilomita, mi nawawekea pesa, natengeneza, naweka lami. Sikizeni, Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Mimi nimekuja kufanya inspection ya affordable housing hapa Nyahururu. Mimi nimeweka pesa ya affordable housing hapa Nyahururu na Laikipia bilioni 11 na kazi inaendelea. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, hii affordable housing iko hapa, ilikuweko 2022? Mumeshawahi kuona manyumba kubwa imejengwa Nyahururu? Si ndio tumejenga saa hizi? Na sio hii peke yake.
Pale Asian Quarters na wajengea nyumba zingine 850 ya watu wa Nyahururu. Na hiyo haitoshi, nyumba ambayo nimepanga kujenga hapa Laikipia ni nyumba 5,000 na nimeweka bilioni 11 tuhakikishe hii Nyahururu na Laikipia inabadilika. Ya pili, mimi nawajengea soko 13, na jana nilitangaza soko yenu ya Nyahururu, soko kubwa ya milioni 400 ya watu wa hapa Nyahururu. Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Na niko na masoko mengine hapa Laikipia West. Mimi najenga soko Sipili, mimi najenga soko Kinamba, mimi najenga soko Olmoran, kwa sababu niliahidi kina mama ya kwamba wale wanauza mboga, wale wafanyabiashara wadogo wadogo watauza mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna storage. Laikipia hoye! Nyahururu hoye! Mimi vile vile nimefika hapa leo kuwashukuru watu wa Laikipia. Nilisimama hii kiwanja nikawaambia nitabadilisha mfumo wa afya. Afya haitakuwa starehe ya matajiri wako na pesa na watu wako na kazi. Nilisema afya itafikia kila mwananchi, na nikabadilisha ile NHIF nikaweka SHA. Leo hapa Nyahururu, hapa Laikipia, wananchi 310,000 wamejisajili ndani ya SHA. Tumetoa pesa ya serikali 1.8 billion, tumelipa mambo ya matibabu ya watu wa Laikipia. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Laikipia, 60% ya watu wa Laikipia tayari wamejiandikisha kwa SHA, 60%. Mimi nawauliza wale mmebaki, mimi nawauliza kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA, ndio nipange madawa ya kutosha, nipange madaktari ya kutosha, nipange vifaa ya equipment ya hospitali ya kutosha, ndio afya. Musiuze tena mali yenu. Mtu hatauza shamba yake, mtu hatauza ng'ombe yake ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Laikipia hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Laikipia, watu wa Laikipia, mimi nawauliza, kiongozi anachaguliwa kwa sura.